Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Top Level TZ, chama la wana, ukiwa na Govi Zidoni mnyama mkali na Ndoleli TZ. Eh bana, kitu ambacho kimemake headlines muda huu ni ngoma mpya ambayo imetoka, nyimbo ambayo imesikika
Yeah. Nandy na Harmonize, Konde Boy Jeshi.
leo. Jeshi ni ngoma ambayo imetambulishwa leo, lakini ni ngoma kali kinoma noma.
Ndio.
Biti moja ya kutisha sana, biti moja kali sana, nzito sana.
Nzito.
Unajua ni wakati ambao watu wengi sana walikuwa hawategemei kuona Nandy na Harmonize, yani walikuwa hawazani kama wanaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu walikuwa hawaonyeshi kuwa kuna ukaribu wowote, yani kuna ushikaji wowote kati ya wasanii hawa wawili, Nandy na Harmonize, japokuwa wote ni wasanii wakubwa ambao wamefanya vitu vingi sana vya kuitambulisha Tanzania kwenye show mbalimbali, kwenye tuzo mbalimbali, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hii collab ilikuwa ni siri sana.
Ndio. Yeah. Yeah.
Leo ndo tumeona imesikika kwa mara ya kwanza, ni ngoma kali kwelikweli.
Itakuwa hit song na ijulikana kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya madude makubwa, umeona? Na Nandy vile vile naye ni msanii ambaye anatoa nyimbo zinakuwa hit song sana. Maybe tutegemee kwa huu muungano wa nyimbo mpya ambayo inayokuja. Itakuwa ni noma sana kwa sababu hii nyimbo ambayo tumeisikia hapa sasa hivi kwenye intro fulani hivi, yani ni nyimbo fulani hivi ambayo inaonekana ya kinyamwezi sana. Yeah.
Yeah, kawaida ya Harmonize watu wengi sana wanamjua ni mtu fulani ambaye anapopewa biti fulani hivi za Afrobeat huwa mara nyingi sana anaonyesha maunyama fulani ya kutisha sana.
Ndio.
Lakini ngoma hii inaenda kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo wanafanya wasanii mastar, mstar wa kike, kwa sababu unapozungumzia mwanamuziki ambaye sasa hivi yuko moto kweli kweli Tanzania wa kike ni Nandy.
Ndio.
Na kwa Tanzania mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na ana mafanikio makubwa sana kwenye albamu yake ya Afro East ni Konde Boy Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo wimbo huu inaenda kuwa ni habari nyingine ambayo inaenda kusumbua Tanzania, East Africa na pia pande.
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa ukiangalia Nandy ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Na kati ya wasichana ambao wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania wenye sauti ambazo zinavutia ni mojawapo Nandy. Kwa Nandy ni mtu ambaye anafanya vizuri. Alafu ukiangalia Nandy ndio msanii wa kike hapa Tanzania ambaye alishawahi kufanya show kubwa sana. Tuliona show yake kule Tanga. Ilikuwa show ya kutisha sana, ni ya kinyama. Alafu vile vile alichaguliwa kuperform show ya African Day. Ni miongoni mwa wasanii ambao walifanikiwa kuchaguliwa kwenye kuperform African Day. Nandy ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania wa kike, wa kwanza utamtaja Nandy, umeona? Kwa hiyo Nandy ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri zinakubalika na jamii, alafu hit song sana, alafu ana mashabiki wengi sana. Harmonize naye vile vile, Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na tumeona nyimbo mpya hii hapa. Tumeona ni nyimbo ambayo imekuwa watu nahisi wataipokea viral sana, kwa sababu ukiangalia Nandy ni mkubwa, Harmonize naye vile vile, umeona? Kwa hiyo ni wasanii ambao wanaangaliwa sana na jamii, wanaangaliwa alafu wana mashabiki wengi sana. Yeah.
Yeah. Ni ngoma ambayo inaitwa Acha Lizame ambayo imesikika leo, lakini hii ni nyimbo ambayo ujue kwamba imeandikwa na waandishi ambao wanasumbua Tanzania.
Acha nizame. Ndio.
Unapozungumzia waandishi ambao wameandika hit song nyingi sana za wasanii wakubwa Bongo Tanzania, ndio ambao wameandika wimbo huu ambaye ni Jay Melody na akiwa na Logic. Hawa ni watu ambao wameandika nyimbo nyingi sana za wasanii. Na ukumbuke kuwa Jay Melody hit song nyingi sana za Nandy yeye ndiye alikuwa anaziandika, lakini pia nyimbo ambazo alikuwa akifanya Nandy na Willy Paul alikuwa akiandika Jay Melody.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mshikaji fulani hivi ambaye anamjulia sana Nandy, na ndio maana hata kwenye hii ngoma inaonekana mshikaji japokuwa ameimba na mtu ambaye ana attention kubwa sana, lakini inaonekana Nandy amerelax vizuri kwenye beat, amejua kucheza na melody, kwa sababu Konde Boy sio mzembe mzembe kwenye vitu kama hivi, kwa sababu ni mtu mzima ambaye watu wamemuelewa maunyama yake vile ambavyo anakuwa.
Ndio. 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 Yeah. Of course. Ndio.
Lakini Logic naye pia Ni mwandishi mkali sana sana. Logic tunamjua kwamba hit song nyingi za wasanii wengi sana akiwa ameziandika yeye. Kwa hiyo wamekutana wachoraji wawili wakali, wameandika nyimbo moja ambayo imeimbwa na wasanii wawili wakubwa.
Ndio.
Yaani wasanii wawili wakali ambao wameandika nyimbo moja ambayo imeimbwa na wasanii wawili wakubwa.
Yeah.
Waandishi Jay Melody na Logic, lakini wasanii ni Nandy na Harmonize.
Wametisha sana.
Ni ngoma kubwa sana ambayo sasa hivi tunaona ina pongezi nyingi sana ambazo tunaziona Nandy anapewa na watu mbalimbali baada ya ngoma hii ambayo inajulikana
Yeah. Yeah. Anawakosha.
Acha Lizame.
Acha nizame.
Hapo mzee, hivi acha lizame maana yake nini?
Acha nizame, yani kwamba acha lizame.
Acha lizame.
Acha lizame. Yani acha lizame, yani maana yake kwamba kuna kwa mfano kama kitu fulani linazama, si ndio?
Yeah.
Dude fulani au kitu fulani linazama, au sio?
Linazama wapi sasa?
Lakini sehemu yoyote, kwa sababu acha lizame. Kwa hiyo hilo dude linaweza likazama sehemu yoyote, au sio? Lakini umelikuta yani kitu fulani ambacho kinakuwa kinaendelea, au sio? Acha lizame. Yani kwa mfano kama umeliona dude linazama au kitu kinazama, au sio?
Linazama.
Unasema acha kizame, au sio?
Au jua nini lizame?
Sijajua sasa, inaweza ikawa jua au sio? Inaweza ikawa kitu chochote ambacho kinazama.
Yeah.
Yeah, inaweza ikawa jua au kitu chochote.
Lakini kwamba Nandy anasemekana kwamba yuko kwenye mapenzi moto moto na Billnass.
Ndio.
Na hii nyimbo Wacha Lizame hatujaelewa nini lizame, jua ama penzi ndo lizame, yani ndo ameingia mzima mzima kabisa. Sasa watu wanakuwa hawaelewi kitu gani kizame.
Hawaelewi. I say, ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, nini maoni yako kwenye hii ngoma mpya ya Nandy na Harmonize?
Yeah.
Na inaonekana kuwa ni ngoma hit song sana, na ukiangalia kwamba Nandy ana mashabiki wengi sana, Harmonize vile vile ana mashabiki wengi sana, na Nandy alikuwa muda mrefu sana hajatoa ngoma, kama miezi 4 hivi hajatoa ngoma nyingine.
Yeah.
Tunaona hii hapa anaweza akatoa ngoma nyingine inavyoonekana kama kamshirikisha, inavyoonekana hii ngoma ameitoa ngoma, lakini inaonekana amemshirikisha Harmonize.
Yeah.
Nini maoni yako kuhusu hii ngoma ya Acha Lizame?
Yeah.
Inaonekana ni ngoma watu wameipokea kwa shangwe sana. Bwana, bonge moja la ngoma yani.
Bonge moja ya ngoma. Yani mi kitu ambacho nakiona ni kwamba namba moja on trending yuko Alikiba. Sasa unajua kumshusha Alikiba pale juu ni nani? Hivyo anaweza kweli kumshusha watoto wadogo wadogo? Sasa hii zigo ambayo unaiona kweli kwa ya Harmonize na Nandy, mimi sinaenda kusumbua pale juu kwa sababu sioni hapa, sioni.
Bwana, nikwambie kitu.
Sababu
Bwana, Alikiba ni nane nyingine, ni level nyingine. Umeona? Kama unakumbuka kwenye ile nyimbo yake ya Dodo ilikaa sana kwenye trending. Kuna wasanii wengi walitoa nyimbo zao lakini hawakuweza kuitoa pale kwenye trending.
Yeah. Yeah.
Lakini haijulikani sasa hii nyimbo ikitoka, je, wataweza kuitoa nyimbo ya Alikiba pale kwenye trending?
Yeah. Wewe unahisi Harmonize hawezi kumtoa Alikiba kwenye trending?
Anaweza kwa sababu kazi tu.
Anaweza. Yeah.
Kazi akitoa kazi ambayo ikikubalika kwa jamii kwa hali kubwa, anaweza akamtoa kwenye trending nani Alikiba.
Je, Nandy naye kumtoa Alikiba kwenye trending?
Nandy kumtoa Alikiba kutokana na nyimbo ambayo umeiweka, nyimbo ikiwa hit song, Alikiba anaweza akatoka pale.
Yeah.
Yeah.
So unaamini kabisa Nandy na Harmonize wanaenda kumtoa Alikiba namba moja on trending?
I can believe it if the song is a hit song. Yeah, naamini kabisa kama nyimbo ni hit song anaweza akamtoa.
Yeah, bana, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Mwanamuziki Nandy na Konde Boy, ngoma mpya ambayo inajulikana kama Acha Nizame, ni moja kati ya ngoma kali sana. Kwa wale ambao wameisikia wanaweza kudondesha komenti yao hapa kwamba umeionaje hii ngoma mpya ya Konde Boy na Nandy.
Yeah.
Ni ngoma kali kwelikweli, beat kalika kweli ya Afrobeat ile yenyewe. Watu wamezoea kumuona mara nyingi Harmonize kwenye beat fulani ambazo zimejaa, yani beat fulani ambazo zina ujazo sana, lakini ngoma hii walivyopita hatari sana. Unaweza kuona kuna vimelody fulani hivi ambavyo utaona kama je melody fulani hivi, lakini ndio hivyo kwa sababu melody na Logic ndio ambao wameiandika. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba unaweza ukaacha comment yako hapo, umeonaje hii kazi?
Yeah. Kwanza kabla tujawaga mashabiki, unatoa asilimia ngapi kwenye hii ngoma hii?
Ngoma ni kali.
Asilimia ngapi unatoa?
Yaani hapa mimi kwa mimi hapa mwenyewe naweza nikatoa asilimia 95.
95.
95.
5 unamwachia nani?
Hizo tano labda tuziweke kwa mashabiki wao wamalizie, maana mashabiki wanaweza ka comment bwana, malizia na hizo tano bwana, ziwe 100 kabisa.
Wa comment basi hapo chini mashabiki, commentini kwamba hizo 5% tunamuongezea ili zifike 100, au sio?
Hatari sana. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu, bonyeza alama ya subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele kupata update za Top Level TZ kila wakati.
Ndio. Ndio.
Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali.
Jina moja tu, Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut. Cut.